Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Umar anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema innama sammahumullahu jalla thanauhu al-abrara, Allah amewaita watu wa peponi kwamba ni watu wema, liannahum, kwa sababu hao watu wa peponi barrul abaa wal abnaa, wazazi wao wakiwa hai na baada ya kufa, lakini pia vile vile na watoto wao waliwalea malezi mema. Tuwasisitize watoto wetu kusali. Muru auladakum au abnaakum bisalati wahum abnau sab'i, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa na miaka 7. Wadribuhum alaiha liashri, wapigeni wale watoto watakapofikia miaka 10 akiacha kusali, baada ya kupata uhakika kwamba ndio uzoefu wake kwamba anacheza cheza, anakwepa kwepa, hataki kusali, mpige fimbo kidogo. Unamwambia nakupiga, kwa nini hutaki kusali? Sawa. Inawezekana mtoto anaweza akalalamika sijui kwenye vyombo vya nini, sijui kwamba kwa nini unamkosesha mtoto haki yake. Maanake duniani, dunia ya ajabu hii, dunia ya ajabu, unaweza kukuta watu wana mambo ya ajabu sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama anna liwalidika alaika haqqa kadhalika liwaladika alaika haqqa. Na nisikia Waislamu na mtakaoniangalia kupitia Magomeni Darsa TV na kupitia Tisona, taasisi ya Waislamu walioko Marekani wanazungumza Kiswahili. Mtume anasema kama vile mzazi wako ana haki kwako, pia na mwanao ana haki yake kwako. Mzazi ana haki gani? Baba na mama, baba na mama, baba na mama. Qur'ani imemtaja baba na mama katika sura 8 mara 15. Baba na mama. Nchi yako haijatajwa, uraia wako haujatajwa, usmati wako haujatajwa, chama chako hakijatajwa, klabu yako ya mpira haijatajwa, viewers wako hawajatajwa. Ametajwa Allah, anakuja baba na mama, Allah baba na mama, Allah baba na mama, Allah baba na mama. Hebu tujiulize sisi tuliopo msikitini hapa kwa wiki hii moja, nani amekumbuka angalau kumtolea sadaka baba na mama? Baba na mama wapo hai, umewafanyia nini? Unamkuta mtoto ni jeuri kwa baba, ni jeuri kwa mama. Hii hatari. Mtoto anamchamba mama yake kama vile mtu anachamba mbaazi. Unamdhalilisha mtu. Ndugu zangu katika imani, nikwambieni na hapa, wallahi baba na mama wana thamani kwa mtoto kuliko nchi yako ya Tanzania na serikali yako. Hii ni kuelezeni mapema. Wallahi na hapa naomba Allah awe shahidi. Baba na mama, baba na mama. Suratun Nisa, sura 4 aya 36, waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, muabuduni Allah peke yake, msimshirikishe na chochote. Wazazi wawili baba na mama wafanyieni wema. Unakwenda katika sura ya 17 aya 23, 24, 25, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, ameamrisha Mola wako wewe mtoto mzaliwa kutokumwabudu yoyote yule isipokuwa Allah. Wazazi wawili wafanyie wema. Ndugu zangu katika imani, kuna nyinyi wengine bahati yenu bado mna baba na mama wapo hai. Huwezi kujua thamani ya baba na mama mpaka wafe. Mtoto anamwambia mama yake, kwani mama ukifa si basi tu toka tumepumzika, unatukera sana. Shenzi mkubwa, huna adabu mtoto wewe. Wewe unaweza kumwombea mamako afe, unaweza kumwombea babako afe. Ni laana kubwa sana. Baba na mama, baba na mama, baba na mama, baba na mama.
Nyewe niwaulize nyewe wa Tanzania, kidogo utasikia wewe sio raia, kidogo wewe sio raia. Okay, ukifa uraia unakwenda nao kaburini, si umekwisha? Kile kitambulisho kile sijui cha nini cha si cha nini kile cha NIDA unakwenda nacho kaburini. Hata ukienda nacho kaburini si kinaoza? Kinaoza tu. Chukua uraia wa milele hapa duniani kwa kumwabudu Allah peke yake na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wazazi wawili, baba na mama. Ndugu zangu katika imani, wallahi mtu yoyote hana adabu, na mtu ambaye asiyemheshimu baba yake na mama yake, huyu ni muhuni. Nyani ana afadhali kama humheshimu baba yako na mama yako. Bora kufuga nyani kuliko kuwa na mtoto kama huyu. Hatari sana. Siku moja sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mimi nina baba na mama wapo hai, hawa watu wawili nani ambaye ana hadhi ya kwanza? Mtume akamwambia, ummuka, mama yako. Yule bwana akarudia, ya Rasulullah, baba na mama ninao. Mtume akamwambia, ummuka, mama yako. Yule bwana akarudia mara ya tatu mbele ya Rasulullah, Mtume yupo hai na aya zinashuka. Mtume akamwambia, ummuka, mama yako. Yule bwana akarudia mara ya nne, Mtume akamwambia, abuka, baba yako. Mama ana nafasi tatu kwa mtoto, baba ana nafasi moja. Wanaume wenzangu, najua mnaweza mkamaindi mkasikia hii. Ukimind ujue humpendi Mtume. Wama kana limuminin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haifai kwa muumini mwanamume na muumini mwanamke itakapokuwa Mungu na mtume wamehukumu jambo fulani, wao wawe na khiari. Hapana. Sura 33 aya 36. Chukua hiyo. Amesema Mungu na mtume, stop. Au nao achana nao, achana nao, achana nao. Tafuta radhi za Allah, tafuta radhi za Allah, tafuta radhi za Allah na kumfuata na kumpenda, kumuhami, kumwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wazazi wawili, baba na mama, hawana thamani. Baba na mama, nani kati yetu anayemjua thamani baba na mama? Hii ni hatari ndugu zangu, ni hatari. Mtoto mmoja wa kike anamdharau mama yake, anakosana na mama yake, anamnyanyapaa mama yake, anamtangaza mama yake kwamba ni mwanga. Mama naye umezidi, watu wanakusema mtaani, wewe mwanga, mwanangu, mwanangu, basi hata wewe mwanga tu mama, achana na mimi. Binti kaolewa. Baada ya kuolewa, ndoa ikapita, ikafikia hatua mama akienda kwenye harusi yule binti haendi kwa sababu mama yake mzazi yupo kule, na mama mzazi akijua kwamba binti yupo kwenye sherehe fulani haendi mama, hata kama ni ya ndugu yake. Binti kaolewa. Baada ya kuolewa kapata ujauzito, mimba imeshika sawasawa, akazaa mtoto ambaye hana kiganja cha mkono, mkono umechonga kama kalamu. Analia, mambo yameshaharibika. Huyo wa kwanza. Mtu wa pili amemnyanyapaa mama yake, amemtenga mama, amemdhalilisha mama, amemchukia mama vibaya sana, mpaka wajomba wameingilia kati, imeshindikana. Yana yuko na mkewe tu, I love you my wife. Hivi niwaambie wanaume wenzangu, kuna sisi wengine wake zetu ni sababu ya kupata radhi, ni sababu ya kupata laana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wake zetu. Nyewe wanaume mlioa mnaonisikia hapa na mtakaoniangalia baadaye kupitia mitandao, wanaume wengi sana anakuwa mjinga mjinga sana, tena jifala kweli kweli, yuko tayari kukosana na mama yake mzazi au baba yake mzazi kwa sababu ya mkewe. Hapana, huu ni ufedhuli, jambo ambalo Mungu halipendi. Mimi silizungumzi kwa urojo urojo, nasema huu ni uovu. Imesuluhishwa ile kesi, imeshindikana. Mama yule bwana alikufa.
Mama mzazi akapigiwa simu na wajomba, bana, mama yako kafa. Akafunga safari kwenda mkoani, mkoa hautaji huo. Alipofika kule na mkewe kenda naye, yule mkewe alipofika pale, alipokuwa anamchukia huku, alipofika pale msibani akaanza kulia, analia analia analia. Hivi mnajua wanawake sometime wanafanya comedy kwenye msiba eh? Siku moja niliwauliza baadhi ya akina mama, akina mama, kwa nini mnapokuja kwenye msiba kwa foleni kwa makundi mnakuja kimya, mkifika msibani mnalia, alafu baada ya muda mmekaa kimya? Nasema ah, she usipolia namna ile, wanasema wewe mwanga. Yaani nimepata kuuliza baadhi ya akina mama. Yule dada naye akaanza kulia, mawifi zake wanamwangalia tu, maana yake kimoyomoyo unamlilia leo mama leo, si ndio ulikuwa ukimchamba wewe? Yule bana alipofika pale, hata kabla hajaweka vitu vizuri, akaomba aingie chumbani kumuona mama yake kisha kufa. Ndugu zangu, nini kilichotokea? Anaingia, anabisha hodi, anaambia watu wanaosha, akaambia mimi nitaingia hivyo hivyo. Wale waoshaji wakaambiwa ni mwanae wa kiume anataka kuingia, akaambia sawa. Yule kijana, yule bana alipoingia chumbani kwa mama yake, anaoshwa yule mama tayari kishaloa na maji, anaoshwa, bado hajawekwa kwenye sanda. Yule mama maiti yule aliunguruma, akapiga kelele, akaamka, akakaa kama yuko kwenye kitanda, akakaa namna hii. Waoshaji wote wakasepa, mwanangu, fa mchezo maiti kakaa, au wakasepa hao. Ye mwenyewe mtoto akasepa akarudi. Sasa wanaona watu wanakimbia, watu nje wanaambia kwani vipi? Mashekhe wanauliza kwani vipi? Maiti kaamka, anaunguruma huko. Maiti? Sema maiti, sema maiti. Kwenda kumwangalia wanamkuta yuko. Basi walipoingia watu wa kawaida, yule maiti akarudi. Yule bwana akarudi tena, maiti akaamka. Mnajua wajomba zake walifanyaje? Walimkamata, wakatafuta washikaji wake wenzake kama wakamkamata, wakampeleka nyumba ya tatu, akakaa kule. Tangu mama anaoshwa, anavishwa sanda, anaswaliwa, mpaka anapelekwa makaburini, hakufika kwenye mazishi ya mama yake. Hii anaonyeshwa ni show ya duniani, bado show ya akhera.